Ambayo limeandaliwa na TanTrade na tuna ofisa wa TanTrade hapa. Habari za leo?
Safi, karibu sana.
Sawa, mimi naitwa Machumi na nafanya kazi na kampuni ya LICO Global, ni kampuni ya Kitanzania. Leo tuko hapa Qatar na tungependa labda tuelezee kwa kifupi kuhusu hayo maonyesho ya Doha Expo. Unaionaje na ni jinsi gani Tanzania inashiriki?
Nakushukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Thomas Peter, ni afisa biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo jukumu lake la msingi na kubwa ni kuendeleza na kukuza biashara ya ndani na nje, kwa maana ya kutafuta suluhu ya masoko kwa bidhaa zinazozalishwa Tanzania.
Okay.
Tunatumia njia mbalimbali kuweza kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania, ikiwa ni pamoja na kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za ukuzaji biashara, yani trade promotion events, ikiwa ni pamoja na maonesho ya kitaifa, maonesho ya kimataifa, lakini maonesho makubwa ya dunia, hii Expo, World Exposition. Kwa mwaka huu wa 2023 TanTrade imefanikiwa kuratibu ushiriki wa Tanzania kwenye maonyesho ya makubwa ya dunia yanayofahamika kama maonesho ya matunda na mboga mboga, Horticultural Exposition, ambayo yanafanyika hapa katika mji wa Doha, Qatar.
Yes.
Na Tanzania kama Tanzania tumeshiriki si tu kuonesha fursa ya sekta ya matunda na mboga mboga kutoka Tanzania, lakini bidhaa nyingine za kimkakati ambazo zinasaidia kupandisha uchumi wa nchi. Kama mnavyoona kwenye banda la Tanzania tuna bidhaa mbalimbali zikiwa ni pamoja na kahawa, majani ya chai, tuna korosho, tuna bidhaa nyingine mbalimbali kama vile viungo kutoka Zanzibar.
Yeah, labda kama tunaweza kupita kabati moja baada ya jingine.
Viungo kutoka Zanzibar mnaweza mkaona, lakini kama nilivyotangulia kusema tuna kahawa, mnaweza mkaona flavor mbalimbali.
Okay.
Tuna korosho, bidhaa adimu sana na ni bidhaa ambayo inaelekea kupendwa sana na wenyeji wa huku.
Yes.
Lakini pia hatukuacha mbali sekta ya sanaa za mikono. Mnaweza mkaona kuna bidhaa mbalimbali za sanaa ya mikono. Tuna nyungo hizi zimechongwa na Watanzania, zimetoka Tanzania na ubunifu wa Watanzania, na zinachukuliwa sana na watu wa huku kwa ajili ya mapambo ya ndani.
Ambazo hizi zimechongwa na Watanzania. Yes, labda usogee kidogo tuonyeshe. Yes. Ya ndani.
Yes, lakini tumekuja pia kutangaza utalii. Biashara ya utalii tunajua pia ni sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la nchi. Kwa hiyo pia katika TV yetu hapa tunawaonesha watembeleaji wetu vivutio mbalimbali vinavyopatikana Tanzania, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini mlima Kilimanjaro, lakini vivutio mbalimbali kutoka Zanzibar.
Yes. Yes. Tanzania.
Lakini interestingly leo pia tunakuja kwa ajili ya kutangaza lugha adhimu ya Kiswahili. Tunafahamu Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla ni lugha pekee ambayo ukuaji wake unakuja kwa kasi sana.
Yes.
Kwa hivyo tumeleta pia lugha ya Kiswahili katika maonesho haya kwa ajili ya kuwafahamisha watembeleaji mbalimbali kwamba Tanzania tunaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili, pamoja na kuwa na makabila 120 plus ambayo yana lugha zao, lakini bado lugha ya Kiswahili ndio lugha ya mawasiliano.
Sawa. Lakini Kiswahili ndo tofauti tofauti. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa kwa kuwa specific kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara Tanzania lakini wangependa kufanya biashara kimataifa, naona na brandi tofauti tofauti ambazo mnazo tayari hapa, which means wageni ambao wametembelea hii banda wameweza kuziona, lakini inawezekana kwa Mtanzania ambaye yuko kule hajui ni vitu gani ambavyo anahitaji kuvifanya ili aweze angalau kulinusa soko la kimataifa. Labda kama unaweza kutupitisha hiyo vitu, na labda tusogee hapa, kama unaweza kutupitisha baadhi ya vitu ambavyo makampuni ya Kitanzania yanaweza kahitaji kuvifanya ili kuvifahamu ili kujiandaa kwa ajili ya soko la kimataifa. Karibu.
Asante. Soko la kimataifa hususan soko la ukanda wa nchi za Kiarabu wanahitaji bidhaa nyingi sana kutoka nje ya nchi zao, kwa sababu kwa mfano Qatar tulipo, Qatar wanachukua bidhaa nyingi sana kutoka nje ya nchi. Wao hawazalishi bidhaa zote, kuanzia bidhaa za chakula, mavazi, wanachukua kutoka nje ya nchi na pesa ipo.
Wazalishi chochote na hela wanayo.
Swala la msingi na wanalozingatia ni namna ya upakiaji wa bidhaa, packaging ya bidhaa.
Wako very sensitive kwenye swala la packaging ya bidhaa, wanataka packaging iweze kuvutia, packaging iweze kumvutia mteja wake ambaye atanunua bidhaa hiyo. Kwa hivyo Watanzania watumie fursa hii kuweza kuongeza thamani kwenye bidhaa zao, lakini kama kuna makampuni ambayo yanahusika na kufanya mafunzo ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, wazalishaji, tunaomba waongeze kipengele cha branding ya bidhaa.
Branding ya bidhaa.
Yes, TanTrade tunafanya kazi ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi ambao wapo tayari kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuteka masoko ya kimataifa kwa bidhaa tunazozalisha.
Sawa sawa. Asante sana. Nadhani umetuelezea kuhusu packaging, lakini vile vile na branding. Lakini kuna kitu tuliongea hapo mwanzoni kuhusu aina ya packaging ambayo labda watu wa Qatar ambao tumeongea nao tumeona wanaihitaji. Unaweza kurudia hiyo kitu?
Asante. Watu wa Qatar wanapenda kuona bidhaa kwa macho, wanapenda kuona kilichopo ndani.
Sawa sawa.
Mathalan, watu wa Qatar hawataki bidhaa ije ikiwa hivi kwamba huku ndani kuna bidhaa. Hapana, wao wanataka hii packaging material wakiwa kwa nje, kabla hajafungua bidhaa aone kilichopo ndani.
Hao wameshaiona.
Kwa maana hiyo Watanzania wakati wanazalisha bidhaa specific kwa ajili ya soko la Qatar, hata na nchi nyingine za Uarabuni, kwa sababu hawa watu wanawasiliana, wana culture moja, wana tamaduni moja.
Sawa. Sawa sawa. Tamaduni moja.
Tujitahidi kuzalisha bidhaa ambazo zina kuweka katika packaging materials ambazo ziko kwa lugha ya wenzetu wanaita transparent materials, ili kuwezesha ile bidhaa kuonekana.
Transparent, maana yake inaonekana. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa, asante sana. Nadhani tumejifunza Watanzania, tumejifunza sana. Tutaendelea kuwafundisha, tunapita kwenye mabanda ya nchi tofauti tofauti, lakini vile vile tunaendelea kuongea na mamlaka TanTrade. Tutaendelea kuwaletea clips, video clips na elimu, lakini leo tulichojifunza sana kwa Watanzania, tuna bidhaa nyingi sana kama ambavyo labda kama tunaweza kwenda kwenye ramani hii, kama ambavyo hii ramani imeonyesha, unaweza ukaona tuna bidhaa nyingi sana za kilimo, mboga mboga na matunda, nyingine tumeziona pale, lakini hizi bidhaa kama hatujaweza kuziweka katika hali ambayo wateja wetu wanahitaji, tutabaki nazo. Tunahitaji kuongeza thamani kwenye soko, tunahitaji kupenetrate masoko nje ya nchi. Mahitaji ni makubwa sana, lakini lazima tuendane na viwango ambavyo wanavihitaji sana. Asante sana,